Ya maonyesho maalum ya mbegu na vyakula vya kiasili inaendelea katika bustani ya makavazi ya kitaifa hapa Nairobi. Tunaungana na Helena Ora tupe taswira ya hali ilivyo katika eneo hilo. Naam, Helena Ora, tueleze.
Naam, Nuru, asante sana. Ukiangalia nyuma yangu waweza dhani kuwa niko shambani, lakini kusema ukweli niko hapa katika makavazi ya kitaifa, na leo tunaangazia umuhimu wa mbegu za kiasili na umuhimu wake haswa wakati huu ambapo dunia nzima inakumbana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Nimeungana naye Sam Nderitu ambaye ni mkurugenzi wa Grow Bio Intensive na ni mmoja wao ambao wanaonyesha maonyesho yao katika hafla hii ya mbegu za kiasili. Bwana Sam, karibu sana kwenye NTV.
Asante sana.
Naona kuna mbegu kadhaa hapa mmetuandalia. Weza sasa, jambo la kwanza ambalo ningependa kujua na pia mtazamaji nyumbani angependa kujua, kuna mbegu za kiasili ambazo zinasemekana kuwa zimeanza kupotea, yani zinakuwa extinct. Baadhi ya mbegu hizi ni gani na ziko hapa ambazo umezitandaza?
Ziko hapa na mbegu zetu zinapotea na zinapotea kwa njia ya juu sana, kwa sababu kuna ile teknolojia imekuja ya kisasa ambayo wanatoa mbegu ambazo hazistahili hali ya anga ambayo tuko nayo kwa sasa. Mbegu ya kwanza ambayo imepotea ni mbegu zetu za kiasili za mahindi kama hii ambayo tunaiona hapa chini, hiyo nyekundu na hizo zingine variety hizo zingine zinapotea kwa njia ya haraka sana kwa sababu zina cross na zile za kisasa, zikicross zinapotea. Mbegu zingine zimepotea ni kama vile hii muratina. Muratina ni mti wa kiasili ambao ulikuwa unatengeneza pombe ile ya kiasili, yeah. Na zingine ni kama vile mbegu ya maharagwe hii inaitwa noe. Kwa sasa huwezi kuipata kwa urahisi. Mbegu zingine ambazo zimepotea ni kama vile njahi inapotea kwa haraka sana na pia aina hii inaitwa mkombi kwa Kikuyu. Na mbegu nyingine nyingi sana kama vile mbegu za mboga, mbegu za viazi tamu zinapotea kwa haraka sana. Kwa hivyo tunafanya juu chini kuanza kuzirudisha, tunaziita the lost crops of Africa. Tunafanya juu chini kuzikuza kwa haraka tuweze kurudisha wakulima ili waweze kuzalisha.
Okay. Na nikiweza kuongezea, nikitaka kujua hii mbegu nyekundu ambayo umetuonyesha yaitwa nini? Na umesema kuwa kwa sasa wakulima wengi kumekuwa na interbreeding ambayo inaendelea. The health benefits ya hizi mbegu za sasa ni kama zile za mbegu za awali za kiasili ama zimebadilika? Afya yani mwilini sasa.
Ukiangalia mbegu hiyo kama hiyo mbegu nyekundu, tunaita red maize kwa general, na mbegu yoyote ya mahindi ama mbegu yoyote ambayo iko na rangi ambayo sio nyeupe kama vile hii nyeupe hii ambayo iko na nyeupe nyingi, hii haina nutrition kama ile ambayo ni ina rangi.
Okay.
So that one is more nutritious kuliko mbegu nyeupe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana kwa wakati wako. Nuru, nafahamishwa kuwa sina muda, lakini sio kila saa mambo ni KFC ama ni chips hapa na pale. Njoo katika makavazi ya kitaifa ili tuweze kujua haswa ni mbegu zipi sisi tunazohitaji mwilini ili kuongeza afya mwilini. Kwako studio.
Naam, shukran sana Helena Ora, yule wa KFC wajijua.